Najua hata hapa Itigi hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Hakuna ajira, hakuna ajira. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutengeneza ajira. Kila mtu anatafuta kazi, vijana, wazee, kina mama. Ajira za serikalini ni chache, ajira za sekta binafsi ni chache. Sisi tumebarikiwa kuwa na watu wengi. Majuzi mwaka 2022 tumefanya sensa, tunaambiwa kwamba watu wenye miaka chini ya miaka 35 ni 70% ya Watanzania wote, ambao wengi ni vijana, wengi ni wahitimu wa vyuo, wanatafuta kazi, hawapati ajira. Taasisi moja inaitwa Repoa imefanya utafiti, vijana, watu waliomaliza vyuo wanazunguka na bahasha miaka 5 mpaka waje kupata kazi. Soko la ajira linaleta watu milioni 1 kila mwaka. Wanaopata ajira za serikalini na za binafsi ni watu 60,000 tu. Hawa wengine 940,000 wako majumbani kwetu, tunawalisha, tunawapa nauli za kwenda kutafuta kazi. Hakuna hili, hakuna lile. Na hata kazi zinapotokea upendeleo umejaa, wanapeana kazi wao kwa wao. Hawajaishia hapo, bado Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutengeneza mazingira bora kwa ajili ya wale waliojiajiri. Kwa watu waliojiajiri, mama ntilie, boda boda, wakulima, mazingira ni magumu. Kilimo ndicho ambacho kimeajiri Watanzania wengi. 61% ya Watanzania wameajiriwa na kilimo. Lakini Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuwekeza kwenye kilimo ili kupata ajira nyingi iwezekanavyo. Mazingira ni magumu, pembejeo hakuna, maafisa ugani hawaonekani, bei ya mbolea iko juu. Alimradi wewe ukiamua kufanya kilimo unajitoa na kuzidi, na serikali imeshindwa kuweka mazingira rafiki ili hichi kilimo kiwe na tija, kilimo kiajiri wananchi wengi iwezekanavyo. Taifa la wote, kilimo cha wote. Serikali haiwekezi kwenye kilimo, imeshindwa kuwekeza kwenye kilimo kumkomboa mkulima, ambapo serikali hii ingewekeza, watu wengi, vijana wengi wangepata ajira na tungeonekana kuwa na nguvu kazi ambao wanazurura huku na kule wakitafuta ajira ambazo hazipo na hazitatokea. Chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kila siku kinaangalia na kinakuja na masuluhisho ni namna gani tunaweza kumkomboa Mtanzania kutokana na hali hii duni, hali hii ya umaskini, hali hii ya kukosa ajira kila mahali. Sisi ACT Wazalendo tunayo sera, tunajua ni lazima ajira hizi nyingi zizalishwe kwa uharaka ili tuweze kuhakikisha kwamba watu wetu wengi wanapata ajira, wapate kipato cha heshima, waishi maisha ya heshima. Watu wanatamani kupata kazi, hazipo. Watu wanatamani kupata kazi ambazo zitalinda utu wao, sio kazi za kuwadhalilisha. Watu wana nguvu lakini hawaoni hizi nguvu wazipeleke wapi ili wapate kipato. Chama cha ACT Wazalendo kinatambua kwamba ni lazima hivi vikwazo vilivyopo kwa wakulima, sekta binafsi, mamalishe, boda boda, lazima yatengenezwe mazingira mazuri kuondoa vikwazo hivi ili ajira zitengenezwe kwa wingi na tupate Kazi, vijana wafanye kazi ambazo zinalinda utu wao. Taifa la wote, kazi kwa wote. Lakini tunajua, tumesikia kwenye bajeti iliyosomwa mwezi mmoja uliopita, bajeti hii imejaa anasa. 70% ya bajeti inakwenda kwenye chakula, vitafunwa, safari, posho, kununua magari, alimradi watu wamejiwekea na wamejilimbikizia kujiangalia wao tu, hawawafikirii vijana ambao wako mtaani. Tunaitaka serikali ipunguze anasa, iachane na bajeti za anasa, itengeneze bajeti ambayo fedha nyingi zitawekeza kwenye kuleta maendeleo, zitawekezwa kwenye kutengeneza ajira nyingi. Tuondokane na wimbi la vijana wasiofanya kazi. Sisi ACT Wazalendo tutatengeneza sera za uchumi. Tunazo sera za uchumi ambazo tuna hakika zitazalisha ajira nyingi na bora, zitaleta kazi, zitahakikisha Watanzania wote wanapata kazi za heshima, kazi zinazolinda utu wao, lakini kazi ambazo zinawapa kipato cha kukidhi mahitaji yao. Taifa la wote. Ndugu Wanaitigi, tumekuja hapa kuwahamasisha, kuwakumbusha, kuwaelimisha kwamba mbele yetu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunataka kufanya mabadiliko. Mmeisikia ndoto ya ACT Wazalendo, mmeisikia ilivyo kubwa, mmeisikia jinsi ambavyo inataka kumkomboa Mtanzania kiuchumi na katika kila nyanja. Tunawaomba Wanaitigi, kwanza mjitokeze kwa wingi kujiandikisha watakapokuja kuandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mjitokeze kwa wingi watakapokuja kuandikisha kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Lakini msiishie hapo tu, mchague viongozi wa ACT Wazalendo wataowekwa kugombea nafasi mbalimbali za serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Mkishawachagua, tunataka muulinde ushindi na kuhakikisha kwamba viongozi mnaowachagua ndio wanaopendwa ushindi na sio vinginevyo. Tumeachana na habari ya 2019, tumeachana na habari ya 2020, tumetaka mabadiliko. Mara wakati huu tunasema hatutakuwa wanyonge, tutalinda kura, tutahakikisha kwamba kila kiongozi aliyechaguliwa na wananchi kwa njia halali ndiye atakayeshinda na ndiye atakayetangazwa. Taifa la wote, Itigi ya wote.